Naam, umewadia wakati wa Vijimambo asubuhi ya leo na najua kwamba umetegea pale. Kumbuka basi wimbo wa siku utapata baada ya shajara mwendo wa saa 2. Lakini kwenye Vijimambo asubuhi ya leo, kuna tabia moja ambayo ningependa tuangazie. Na tabia yenyewe ni chwara zaidi. Ushaipatana na kiongozi ambaye ni mwajiri, ameajiri watu kazi. Lakini huyu kiongozi ana tabia kutaka kushurutisha watu kufanya kitu fulani. Labda kampuni ni yako, umeajiri watu kazi. Na mtu hajakwambia, labda anakuchungia ng'ombe, labda ndio huyo anakulimia shamba, labda ndio huyo anakulelea watoto wako. Hajakwambia kwamba pesa ambazo anahitaji kupata, anahitaji kununua nguo. Kwa hivyo wewe mama unanunua nguo inakosa kutosha vizuri au viatu, alafu unampatia, si kwamba mmeagree, unampatia yule ambaye ni mwajiri wa yule ambaye umeajiri kazi, alafu utakata kwa mshahara hiyo pesa ya hiyo kiatu. Nani alikwambia anataka kununua hiyo kiatu? Nani alikwambia anataka kununua hiyo simu expensive? Maana pesa zake labda hazitoshei kule. Si vizuri. Kuna mmoja ambaye alikuwa ameajiri mwingine kazi mahali fulani, na kile ambacho alikuwa anafanya ni kwamba anafika mahali alikuwa katika kazi ya ujenzi wa nyumba na anamjengea nyumba. Kwa hivyo kile ambacho alikuwa anafanya, anaenda anaamua siku moja anaamua kununulia lunch, anaenda kununulia labda chips na kadhalika, anapelekea na kuku pale. Alafu kishapelekea, ikifika saa kulipa anawakata hiyo pesa ya chips na kuku. Yaani nani alikwambia mimi nilikuwa nataka kula lunch chips na kuku? Labda nilikuwa nataka kula githeri. Kwa hivyo unanilazimisha kula kila ambacho nataka nikule. Ni tabia chwara zaidi. Kuna mwingine naye alifika mahali kwa sababu amepata mtoto, maana yeye ni boss, amepata mtoto, akaamua kwa salary anakata wale ambao amewaajiri kazi pesa za kusherehekea kuzaliwa kwa mtoto wake. Wewe, tabia chwara zaidi. Kama wewe ni mmoja wao, achana na hiyo tabia. Tabia chwara. Anyway, ndio Vijimambo asubuhi ya leo. Make sure Jeki wa Mariba hapa vile anaongea. Anyway, make sure basi umesubscribe kwa channel hii. Hapa chini kuna neno subscribe, click your subscribe, alafu notification bell iko pale, make sure umeclick pale ili uweze kusubscribe tunapozidi kwa pamoja. Lakini kama una hiyo tabia, ai, achana nayo. Sijui kama ushaipatana na mtu kama huyu, semezana nami hapa chini ya video hii.